Kocha wa timu ya Nairobi Water pamoja na nguli wa mpira wa volleyball nchini Kenya, na tunawaongera sana wote waliofika. Namuona Tol pale akisema walifanya kazi nzuri kwa backcourt. Unajua Tol leo kwamba watu wengi hawajui backcourt nini kwa volleyball. Kwa hivyo ni vizuri kusema kwamba tulifanya reception nzuri. Haya basi. Shule ya msingi na upili ya Josnah ilikuwa na siku ya michezo ambayo ilishuhudia upinzani mkali na mchezo wa hali ya juu katika mashindano haya ambayo kidogo timu mbalimbali za shule hiyo zilishiriki na kufanya vyema. Lakini katika hafla hiyo walikuwepo wadau wakuu wa mchezo ama mpira wa miguu nchini Kenya na michezo mbalimbali, akiwemo Jacob Ghost Mulee ambaye alikuwa ni kocha wa zamani wa timu ya taifa Harambee Stars. Anasema kwamba uwepo wa mashindano shuleni na tukizingatia akademia za michezo, basi mchezo ama mpira wa miguu nchini Kenya utakuwa na nafasi kubwa na utakuwa unakuwa zaidi kuliko ulivyokuwa sasa.
To come and participate in the sports program. The school has been supporting school activities, academics, and they also put their effort in the extracurricular activities. Today it began at, we're all invited to come here at 7 a.m., which we came, and as you can see, the participation has been well. Children are participating, the security is okay.
There was, first of all, very, very good coordination between the parents, between the learners, and also the teachers. And you could see it's not just a normal sports day, because even the kind of games that were brought about, they were challenging. I mean, there's a game where they had to move 5 people with one leg. Maybe they say left, right, left, right. That's teamwork. It shows you that alone you cannot succeed. And that it has brought a lot of sense in terms of also the relationship between the parents, the learners, and also the teachers. So it's a very important sports day that has brought a lot of things in dimension. There have been winners, there have been losers, but nobody has lost. At the end of the day, it is that unity and the togetherness that has been brought about.